Mwanasiasa Kiza Mayeye kutoka Kigoma hivi karibuni alikamata headlines za vyombo vya habari baada ya kuhama chama chake cha CUF na kuamua kuhamia ACT Wazalendo. Kiza Mayeye amewahi kuwa mbunge wa Kigoma viti maalum kupitia CUF na kwa mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu aliwahi kugombea ubunge jimbo la Kigoma Kaskazini kupitia chama cha CUF. Mwanasiasa huyo leo amepokelewa na wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo mkoani Kigoma, ambapo ni mara ya kwanza tangu alipojivua wanachama wa chama cha CUF. Kiza Mayeye amezungumza na Ayo TV, kubwa zaidi ikiwa ni maneno yanayosambaa ya kuwa amenunuliwa na chama hicho.
Ninachoweza kusema kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenifikisha salama na kukutana na watu wote hawa kwa mapenzi haya. Lakini nilikuwa CUF, sasa nimeingia ACT. Sababu ni mbili tu. Sababu ya kwanza ni kiu ya Wanakigoma kwamba ndoto yao na dhamira yao ya dhati ni kuitumikia ACT. Kwa hiyo hiyo imenisukuma kwamba nina kila sababu ya kuungana na ndugu zangu wa Kigoma Kaskazini, Kigoma, kuhakikisha kwamba tunaijenga ACT. Lakini sababu ya pili iliyonivutia kuingia ACT, ACT jamani ni chama kikubwa. ACT ni chaguo la Wanakigoma na Watanzania. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema, nimefika sasa kwa ndugu zangu, tutaijenga Kigoma Kaskazini, tutaijenga Kigoma, tutaijenga Tanzania, na ninaahidi kuwa na Kigoma ya Zambalawe. Asanteni sana. Bado ni mapema sana. Bado ni mapema, saa hizi tuijenge ACT, tuhakikishe tunakuwa na ACT ya Zambalawe Kigoma. Ikifika muda kama wataniona natosha, basi tuseme inshallah, lakini kwa sasa tunaijenga ACT kwanza. Ni maneno kwenye siasa, ni maneno na huwezi kumzuia mtu kuongea, lakini sijanunuliwa, nimevutiwa na sera za ACT na chama cha ACT, na ndiyo chaguo la Wanakigoma na Watanzania. Asante.
Hapo dadao. Cheki chuma ile kule na nini.